Watoto yuko Kitumba, njia ya Machu ile. Yuko haya anajiita gari la rais, taimu zote pombe tu, yuko hivi tu yeye.
Licha ya jitihada kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya 8 katika kutatua changamoto za wananchi, bado wananchi hao wamekuwa wakikabiliwa na changamoto kadhaa katika maeneo yao. Zinjibartv imefanikiwa kukutana na wananchi wa Bububu Chemchemu na kuweza kutoa changamoto zao, ikiwa ni pamoja na kukosa maji safi na salama, hali ambayo inawashangaza kwani vyanzo vya maji vipo katika shehia yao ya Bububu Chemchemu.
Kwanza njia yetu mbovu, kwamba tunamaanisha njia yetu mbovu, na zile daladala pia huku haziji, tunahangaika wakina mama na watoto wetu wadogo. Ukiangalia na janga lilokuwepo, yani mtoto anatoka huku mpaka Bububu skuli kwa miguu, mtoto wa maandalizi. Kwanza njia tutengenezewe. Kuna daraja pale, sie siku za mvua kubwa anoenda kazini anabakia magengeni, aloko juu anabakia juu. Watutengenezee njia na daraja lile, ikiwezekana huku juu huku tujengewe skuli hata kama ya maandalizi, waje hawa watoto wadogo kule barabarani mbali.
Changamoto zetu sisi kama zilivyotajwa, na hususan changamoto ya umeme. Kwetu umeme mdogo, ukikaa dakika mbili tatu mara vitapyu vinazima, mara sijui hichi kiungua, umeme mdogo. Tunawaomba wakubwa zetu au wawakilishi wa bunge, sababu hatuwajui, kusema la kweli hatuwajui, hasa mimi sijawahi kuwaona hasa hata siku moja, baada kwenye vipicha tu tunavyoonyeshwa.
Maoni yangu mpaka sasa hivi serikali ituangalie sana, tunasumbuka sana suala la maji, na bali mengi yaliyotajwa yote tunasumbuka, lakini sie maji, hata mheshimiwa Sheha kaja kaona maji tunayokunywa, na mpaka muda huu hapa nilokaa hapa kuongea, watoto wanaharisha wanatapika, kwa sababu time nyingine maji kuyafuata chemchemu huna uwezo, ushachoka, watoto inabidi wanakunywa maji ya vishimo, hatima yake matumbo. Sasa hivi mimi ndani mwangu tu watoto watano wamelala, wanaumwa ni kuharisha na kutapika. Kwa hiyo iangalie,
Pamoja na changamoto hizo, wameomba viongozi wa jimbo hilo, mbunge na mwakilishi, kujitokeza ili kwenda kusikiliza matatizo yao na kuyapatia ufumbuzi.
Saidie masuala yetu tuliosema yote washayasikia, watu usikilize, waje hata ile kutudanganya tu, tutapita, tutakuja, tutakuja, hata ile kutudanganya wakatutia ile moyo wa tamaa.
sababu unapochaguliwa kwanza huchaguliwi ni ng'ombe wala ni punda, inatakiwa yule unaochagua ni jukumu, ushabeba dhima mpaka kwa Mwenyezi Mungu, uangalie matatizo yao, sio kwa ukishapata we ubakie tu kwako tena hujui tena. Hilo ni jukumu kubwa sana wanapata. Kwa hiyo watu waangalie, tumechoka na kudhalilika masuala ya maji, sie tunahangaika sana. Kama hivyo umeme, madaraja, mvua zikinyesha una pesa yako ndani, hufiki popote, unakaa na njaa. Nishaokoa watoto mara mbili mtoni wanataka kufa, wanaumwa ni njaa, weshatumwa maji mengi na mtoto kurudi hawezi, njaa inamuuma. Kwa hiyo waangalie sana suala hilo hapo, linatuathiri sana sie na watoto wetu. Tabu kubwa sana tunapata, tumechoka kwa sababu tukiangalia tumezungurukwa ni maji, uchimbe kishimo cha pima tatu tu maji hayo hapo mnapata. Lakini sasa tunashangaa wao wabunge wetu na wawakilishi na madiwani wanafanya nini? Kwa hiyo wasikae tu wakapata jukumu kwa Mungu na sie tukapata jukumu tukadhalilika na watoto. Kwa hiyo waje waangalie hili suala, tunapata tabu kweli, na nina mengi sana siwezi kuyamaliza, kwa sababu ilikuwa hasa lengo langu kusafika roho yangu nimpate makamu wa rais wa kwanza au wa pili, kwa sababu mengi sana ninayo ya kuelezea.
Mbunge mimi namjua alivyomtilia kura tu, sijui Suwaiba sijui ndo mwantakaje, lakini nimemwona kwenye picha tu. Yani hiyo kura umesikia babangu, hiyo kura tumetia tu kwa sababu ndo tunakipenda chama chetu, na pale tumeona rangi ya kijani tumemtilia tu, lakini hata hiyo kura hajaja kutuomba sie, tumemtilia kwa viherehere vyetu. Kwa hiyo tushamtilia, aje huku atuone. Sheha unatusikia, mwambie aje Magengeni.
Baada ya malalamiko hayo, Zinjibar ikamtafuta sheha wa shehia ya Bububu Chemchem, Khamis Hassan Machano. Je, anazungumziaje changamoto hizo na vipi ataweza kuzitatua?
Kuhusu habari ya maji, kweli maji hapa tulipo ni kweli ngumu, lakini mimi viongozi wangu nishamwita, Mudrik nishamwita, mbunge nishamwita, washakuja, washayaona maswala. Tarehe 15 ya kesho kutwa watanieleza mimi, naambia wananchi ili kuja kuzungumza na wananchi wafanye habari ya masuala ya maji.
Huku kunaitwa Bububu Chemchemu.
Bububu Chemchemu Magengeni.
Ehe, lakini yani inaonekana ni sehemu ambayo inapatikana maji kwa wingi.
Huku bwana maji ukipima pima tu, ukipima pima tu maji chungu zima.
Lakini nashangaa kwa nini sasa mpaka leo bado wananchi wa huku
Sasa hiyo unajua mimi niliwahi kumwambia mbunge wangu Mwantakaji tokea awamu ya kwanza alipoondoka, mheshimiwa yeye usiwahi kuondoka hiyo kuangalia maji wewe tayari.
Lakini kaondoka kipindi cha kwanza hakuwa kufanya. Lakini mara hii kanipa go ahead kwamba hatuweza kuondoka, basi masuala maji mwantakaje ataweka maji bila wasiwasi wote.
Viongozi waliochaguliwa na kuaminiwa na wananchi kuweza kuwasaidia, ni vyema wakawa wanapita katika maeneo yao ili kuweza kutatua changamoto hizo, kwani serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Makini Mpenda Maendeleo haitomvumilia kiongozi yoyote asiyewajibika. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.